Ni katika hafla ya kusaini makubaliano ya kuondoa hoja za muungano zilizopatiwa ufumbuzi iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mussa Azzan Zungu amebainisha hoja zilizopatiwa ufumbuzi ni pamoja na ushirikishwaji wa Zanzibar kimataifa na kikanda, ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Hoja nyingine ni gharama za kushusha mizigo katika bandari ya Dar es Salaam kwa mizigo inayotoka Zanzibar, utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia na utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja ya kushughulikia masuala ya muungano.
Tunaendelea jitihada za kuhakikisha kwa hoja zilizobakia zinatafutiwa ufumbuzi. Tunategemea baada ya serikali mpya ya SMT na SMZ kuingia madarakani, vikao vya kamati ya pamoja vya SMT na SMZ ngazi zote vitaendelea kufanyika.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kuwa katika kipindi cha miaka 5 serikali imeonyesha dhamira kwa vitendo katika kuimarisha muungano.
Chango na juhudi kubwa za Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuimarisha muungano wetu. Wananchi wanayo imani kubwa kuwa serikali zetu siku zote ziko tayari kushughulikia changamoto hizo kwa ajili ya kuimarisha na kuulinda muungano wetu kwa faida ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa serikali hizo zitaendelea kuzitafutia ufumbuzi hoja nyingine, huku akiagiza wizara zenye changamoto kuzitafutia ufumbuzi mara moja.
Tuna uwezo wa kuzitatua changamoto zote hizo na zitakazoibuka, kwani amani, maendeleo na ustawi wetu kama taifa ziko ndani ya muungano wetu huu. Naziagiza wizara zenye hoja ambazo hazijapatiwa ufumbuzi kuchukua jitihada za makusudi kutafuta ufumbuzi wa hoja hizo. Vile vile naziagiza ofisi za wanasheria wakuu wa SMT na SMZ kutoa msaada wa kisheria unaohitajika.
Baadhi ya viongozi walioshiriki hafla hiyo wamezungumzia umuhimu wa kuendelea kudumisha na kuuenzi muungano.
Kusainiwa kwa hati hizi kutasaidia kuwajengea imani wananchi juu ya serikali zao kwamba ni serikali zinazofanya kazi kwa ushirikiano wa hali ya juu.
Ninataka nikuhakikishieni kwamba serikali zetu mbili za awamu ijayo, serikali za Chama cha Mapinduzi, zitakamilisha zile changamoto chache sana zilizobaki kama tulivyoelezwa hapa.
Muungano huu waasisi wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume walitujengea utamaduni mzuri wa kukaa chini, wa kuzungumza, na mambo mengi yametatuliwa, mambo mengi yametatuliwa kwa mazungumzo na maafikiano.
Katika hatua nyingine, imeelezwa kuwa tayari kuna hoja sita zimeshapatiwa ufumbuzi. Kinachosubiriwa ni kikao tu ili kuondolewa kwenye orodha ya hoja za muungano. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.